DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Hii sio tu kwa manufaa ya watoto wenyewe, bali pia kwa ustawi wa taifa kwa ujumla, kwani watoto ndio viongozi na wachangiaji wa maendeleo ya siku za usoni. Ndugu washiriki, tunapozungumza swala la malezi na makuzi ya watoto, ni muhimu kuelewa kuwa msingi wa utu na maadili ya mtu huwekwa katika miaka ya awali ya maisha. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 8 ya mwanzo ya maisha ya mtoto, ubongo unakuwa kwa kasi kubwa sana, na tabia, uwezo wa kujifunza na maendeleo ya kijamii hujengwa katika umri huo. Kwa hiyo basi, kama taifa tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata huduma bora zikiwemo za afya, elimu, lishe na ulinzi ili kuwajengea uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha ya baadaye. Ndugu wadau wa maendeleo ya awali ya mtoto, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, shirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kuratibu kwa ufanisi utekelezaji wa programu hii kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri na sasa hadi katika ngazi ya kata. Mafanikio tuliyoyapata hadi sasa yanatokana na ushirikiano mkubwa kati ya taasisi hizi na wadau wengine wa maendeleo waliopo katika mkoa huu. Juhudi hizi zimeleta tija kwa wadau, kwa watoto wetu wote, na kuna kila sababu ya kupongeza hatua zilizofikiwa hadi sasa.
Kama wadau, swala la mashirikiano ni la muhimu sana kwa sababu programu jumuishi ya taifa inalenga kufikia hasa jamii, kwa kumaanisha kwamba wazazi, walezi na watu ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye kumwangalia mtoto. Tayari kama mkoa tumekuwa tukiangalia namna gani ya kutengeneza uelewa kwa ngazi ya mkoa, halmashauri, na tumeshiriki vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wadau na wahusika katika nafasi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali wanaelewa kuhusiana na programu. Lengo sio tu kuishia hapo, ni kuifikia jamii. Sasa katika kuifikia jamii lazima kuwe na ushirikiano, na ndio maana mkutano huu wa leo tunaweka mikakati ya namna gani ya kumfikia baba, mama, bibi, mlezi au hata wale ambao wanamiliki vituo vya kulelea watoto mchana, kwa sababu mwisho wa siku changamoto kubwa na matokeo makubwa yatapatikana kama jamii ikiweza kuelewa nini kinaendelea na ikauelewa vizuri huu mpango ambao sisi tunauandaa kama mkoa.
Lakini tuna changamoto ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, kama ambavyo tumeona takwimu zikiwasilishwa. Tunakadiriwa kuwa na vituo 4,000 mpaka 6,000 katika mkoa wa Dar es Salaam vya kulelea watoto wadogo mchana, lakini asilimia ya usajili ni asilimia ambayo iko chini ya tumeona kwamba usajili wa vituo ni kuanzia 8 havijasajiliwa katika vile 10. Kwa hiyo kwamba katika vituo 10, vituo viwili ndivyo vilivyosajiliwa. Sasa hii inaleta kengele ya kututaka sisi kuongeza kasi ya uratibu wa eneo la vituo vya kulelea watoto wadogo ili viweze kusajili, kwa sababu tumeona asilimia 60 vyote viko katika mchakato wa usajili, kwamba wamebakiza vitu vichache katika kuweza kupata ile haki ya kusajiliwa na kupewa leseni. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tumesisitiza waratibu wa maeneo haya kusaidia na kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinapata usajili na vinaweza kuendeshwa kwa utaratibu ambao sasa mwongozo na sheria inataka. Kwa hiyo mkutano wetu au kikao chetu mwisho wa siku kinalenga kusudio kubwa ni kuwaomba wadau kwamba tuunganishe nguvu, na katika nguvu ile basi rasilimali fedha lakini na utaalamu katika utekelezaji wa mpango huu, basi tunategemea kwamba wadau wetu wataungana na sisi na tutafanya kwa kiasi kikubwa wakitusaidia rasilimali fedha, lakini pia wakiwa wanatusaidia kwenye utaalamu wa kutoa elimu na kuwezesha jamii Katika swala la malezi ya watoto.
Tunawashukuru sana wadau, tunawashukuru sana wawezeshaji, tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana katika programu hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, jambo ambalo tunaendelea nalo kulichakata hivi sasa ni kuhakikisha elimu hii inafika kwa umma, inafika kwa jamii. Inatolewa misikitini, inatolewa katika hadhira mbalimbali, inatolewa kwenye makundi, kwenye vijiwe, hasa hasa kwa wale wahusika, kwa maana ya walezi. Na walezi sasa hivi tunasema sote tunatakiwa tugeuke kuwa ni walezi, kwa maana ya baba na mama, lakini na jamii kwa ujumla. Vitendea kazi vyetu tunaahidi kwamba vitafika huko vikiwa vimeambatanishwa na mifumo ya kiimani, pamoja na maelezo ya kitaalamu, lakini na mifumo ama maelekezo ama mafunzo ya kidini yatakuwepo mule ndani. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Kwa hiyo Jeshi la Polisi tumejikita katika kuwafikia hii jamii yote, shuleni, kwenye nyumba za ibada, kwa jamii katika shughuli zao tofauti tofauti, wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa kupitia dawati la jinsia na watoto tunaenda kutoa elimu.
Kama wanahabari tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo serikali ili elimu zaidi iwafikie wananchi kwa muda mfupi kuliko serikali. Serikali yeye haina sauti. Sauti yake ni kutumia wanahabari au vyombo vya habari kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutumie kalamu zetu vizuri. Tunapoona tukio limetokea, tuliandike kwa usahihi zaidi kama lilivyotokea, ili tusilete mkanganyiko kwa wananchi au kuongeza mihemko kwa wananchi wakati tukio lenyewe haliko vile. Lakini pia tusije tukaandika kitu kutoka kwa wananchi kikaifanya serikali mpaka ikapaniki na kuona kumbe kuna tatizo kubwa, wakati lilikuwa ni tatizo dogo ambalo pia serikali lingeweza kutatua hata kupitia ngazi za chini zaidi. Kwa hiyo wanahabari, tutumie kalamu zetu vizuri kufikisha ujumbe kwa pande zote zinazotuhusu ili kuhakikisha kuwa mtoto kuanzia umri 0 mpaka miaka 8 analelewa katika hali ya utimilifu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.